Hello fam, thank you and welcome to my YouTube channel. Thank you so much for your support and thank you for everything. Be blessed. Okay, welcome to this video. Our today's video is about Oga Obinna and the family. One and only kids. Kids wake. So mnajuanga venye anapenda kujoke na wao. They feel so happy when they are around their father. And hiyo ndio inakuanga kitu ya maana zaidi. So, mliona kina Lola walirudi kwa baba yao at least. Na venye walirudi, yani wamerudi back, yani strong. Sahi wako very happy kuwa na baba yao karibu. Yani they missed their dad so much. Mnaona venye wanachangamka kwa videos, unlike wakiwa na mama yao. Kuna tofauti kubwa sana, meaning they are very free wakiwa na baba yao kuliko wakiwa na mama yao. Wenye wameona clips latest zenye wamekuwa wakiupload. Nani unapata Lola anachangamka sawa sawa. Kule kwingine by the way hakuwa anachangamka. I think kuna venye tu ako scared, maybe ataweza fanya mistake achapwe, ama kuna venye ataweza ropokwa achapwe. But huku kwingine ako anakuanga free hata aropokwe nini, babake huwa anamuelewa kabisa. So mnaelewa tu, mtu akiwa karibu na mamake lazima akuwe careful. But akiwa na babake, she can say anything, borake babake anamuelewa. Yeah, so hey, wameweza kukuja pale kwa mtandao wakimake tu zile fans zao, yani wanapenda tu kumake jokes, kuongeaongea mingi. And they were like, "Daddy, we still cherish dem wa Facebook, sisi tunampenda sana." So wakaanza kuchambua mademu wenye wamekuwa close to their father, like wakimake tu content. Yeah, of course Oga Obinna amekuwa across na mademu wengi tu ile, maybe they are content creators, they are workers, wenye tu wako close, like kina Jackie, kina Pam, kina nani, wao wote, you know them. So walikuwa wana rate relationship between those ladies and their dad, and tumeona wamekuja kuconclude kwa demu wa Facebook, wakasema among all ladies wenye wamei work na their father, Bebii is the best. Na wakasema, like Lola akasema yeye ana cherish demu wa Facebook. Pia wengine wakasema wanapenda demu wa Facebook, yani yeye ndiye top, ndiye mtu yani walipenda most. Alafu baba yao akauliza, mbona hamja select wengine, mmeselect tu demu wa Facebook? Ndio kila mtu akaanza tu kupeana reasons zake. Like Lola ndiye alianza akasema demu wa Facebook ni dem anajiamini, ni dem wa vibe. Yani Lola akasema huyo dem hata akiwa kwa watoto, yani watoto wanakuwa free na yeye, like venye ameikuwa karibu na kina Lola, ana socialize tu na wao kabisa, yani anajieka hiyo shoe ya kukuwa mtoto hiyo time. You see, kuna watu by the way akifika kwa watoto anajifanya hata entertain hao watoto, but dem wa Facebook ana fit tu na watoto any age. Unampata tu ako pale, watoto wana vibe na yeye, wanaelewana, wanacheka, wana make some fun. So wakasema yeye wakiwa na yeye wana feelingi tu wako sawa, ni yani anajua kudeal na watoto. Pia Liron tuliona akisema demu wa Facebook ananga story mingi, tunampenda, ako na respect. Na pia wakaongeza kusema hawajawahi sikia demu wa Facebook anaingililia baba yao kwa mitandao, unlike wengine. Na baba yao akauliza, na between demu wa Facebook na Pamela, nani ana makingi watu wachangamke sana? Of course walisema tu ni demu wa Facebook. Yaani hao watoto wanapenda demu wa Facebook, sijui aliwapeanga nini. Yaani kila kitu wanaimba tu demu wa Facebook, demu wa Facebook. Na by the way ni kweli tu venye waliweza kuambia baba yao, demu wa Facebook ana fit anywhere. Kama ni kwa watoto ako tu sawa. Kama ni kwa footballers, kwa wanaume ako tu sawa. Kama ni kwa ma age mates wake tu wakimake fun ako tu sawa. Imagine hakuna pahali hafitingi eti unampata tu amenyamaza, ana make fun all over. So she is all around, she is okay, yani she can fit anywhere. Na kama watoto wanaweza recognize dem wa Facebook, mi huwa nashindwa na wenye Wanakuanga against that lady. Kama watoto wanamrecognize. Mlionanga time fulani hapo nyuma nyuma, walienda kina Dem wa Facebook na squad yake, waliendanga shule fulani ya high school ya girls. And she was celebrated like no one's business. Yaani walimcelebrate. Ni wasichana wadogo tu. Hata the entrance, hey, alireceiviwa kama politician bana. So, huyu ni dem, nyota yake tu imekubalika all over. Yaani ni mtu ana fit anywhere. Mnaona venye ana deal na watu wakubwa wakubwa huku na huku. Yaani tu Dem wa Facebook tuseme alizaliwa tu na nyota yake ingine ya kipekee. Hata kama akosangi ma haters, but ukiwahi ona mtu anapendwa mpaka na watoto, mpaka watoto wanamtetea. Yaani they are like, "We need this lady around us. We miss the moments we shared together." Like, jua huyo ni mtu mzuri, ni mtu hana maneno mingi na watu. Like kina Lola wameshinda tu kuinsistia baba yao, "We need her here. Tunataka akuje at least tena to feel hiyo, tukuwe satisfied in our hearts. Tuna miss hizo moments alikuwa anatutembelea." Like I know Dem wa Facebook sahii ako busy, ni venye hapati time enough ya kuwatembelea. Na niko sure tu ile siku akiamua tu hivi, ile time hatakuwa busy, ataenda atawatembelea. But mi napenda hii character ya Oga Obinna ya kuonyesha watoto they should show respect to anyone. Juu hata wakichoose Dem wa Facebook to be the best of all other ladies, hawakuonyesha madharau wakijibu about the other ladies, no. They were just cool. Hao ni watoto wameraisiwa tuna respect. Unlike watu wengine huku nje unapatanga tu hawawapendi. Hao ni watoto wameraisiwa vizuri. Niliona watu wengine wakisema Oga Obinna hufai kuambia watoto about wanawake, haufai kuwauliza eti Dem wa Facebook na wanawake wengine nani mzuri, eti hufai. Sasa kitu ya kwanza mafans wamesahau kitu moja. Hao watoto pia ni content creators. Na hiyo kuongea tu hivyo, hiyo ni content. Juu si tumeenda tukaipick from there. We are talking about it, we are discussing. So hiyo yao ni content wanakuanga wakimake. Si eti nini. Sasa hata asipowaruhusu wakuwe that open kushare vitu kama hizo, what will they be sharing? Na hiyo ni content yao. Si saa zingine mwelewe pia watoto ni content creators. Tuache kukua so much negative about them, about what they say. Imagine eti tunataka kulimitia watoto what to share. Hiyo ni content yao na watu wanaipick, hata tuipick negatively, tuipick positively. It's their content na ndio inawalipa. So they have to talk anything. Haya, saa zingine mkiona Oga Obinna anawaelimisha about ladies and whichever and whatever. They are learning, they are growing ladies. So with time they will come and say, enyewe our dad alituambia hivi na hivi na hivi. So kweli ilikuwa ina make sense, at least we have ideas about what our dad told us about hii na hii na hii. So tusilaumu Oga Obinna tukiona ana discuss na hao watoto eti mambo na baby mamas, mambo na nini. Hiyo ni part of life. Unajua hii ndio kitu tulilack sisi tukigrow. We lacked that closeness with our parents. We were not open to our parents. Eh? Hao wako free kuongea na baba yao na kuexpress their feelings and their weaknesses. Still also their strength. So at least baba ana notice huyu mtoto huyu atakuwa aje, huyu mtoto atagrow aje. Ni poa sana kuelezea watoto about nini nature, kuwafunza vitu mingi. So mkisema eti anaanza kuwaongelesha kuhusu wanawake ama nini, kuchoose who is the best and nini and whatever, no. That's part of learning. They are learning through hiyo hiyo yenye mnasema eti wataharibika kujua wanawake, sijui kujua nini na nini, hapana. Hii ni generation ingine, hata nyinyi eleweni. Hao watoto pia wasipolelewa keenly, wanafanya vitu zingine unashtukia wamezifanya.
Na unaanza kuregret. So heri Oga Obinna ako free na hao watoto, they can share anything, hata ikue ni sensitive aje, sababu one day, one time watafika hiyo that stage and at least watakuwa wakijua how to handle that stage. So hata kuchambua character ya mtu like demu wa Facebook ama au mademu wengine pia inafaa, because they'll know how to choose nini good friends, how to socialize with people, how to socialize with other girls. Pia wana learn, they are learning through hata hizo vitu tu wanaulizwa, huyu ukicompare huyu na huyu, who is best for you? Hao watoto wana learn a lot, na through that maisha at least wata manage kutackle maisha yao vizuri in a better way. They'll say enyewe we can't regret our dad alitufunza njia mzuri to follow. Yeah. So even if they share anything you feel like it's sensitive, no. They are learning through that, wana learn how to avoid hizo whatever, how to tackle anything in life. They are learning every day. So hakuna eti kuingilia Oga Obinna mkimwambia angewauliza hizo maswali, lazima angewauliza. Anyway, in short, wamechoose Dem wa Facebook and they've said Dem wa Facebook forever. And they are eagerly waiting to meet Dem wa Facebook soon. So stay tuned. Hit that notification bell for more content to come. For my new subscribers, thank you so much. For my returning subscribers, I'm always grateful. Thank you and take care. Bye bye for now.